Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea maelezo ya al-Imam al-Hasan al-Basri, namna gani mwanadamu ataka awe katika dunia. Asema Ibn Adama, innama anta dhaifun, ishi ukijua kuwa wewe hapa duniani ni mgeni. Wadhaifu la budda an yarhal, mgeni hana budi arudi kwao. Mgeni lazima aelewe, maadamu ukisha kujijua wewe ni mgeni. Tatizo ni kutokubali kusema amin kwetu hapa, lakini lau ungekuwa waishi kujua kwamba mimi si kwetu, mimi ni mgeni, ungekuwa huna budi waelewa baada ya ugeni kwamba una kwenu utarudi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, ni kazi yetu kuwaregesha kwao, kuwaregesha kule walotoka. Wewe ulikuwa huko hapa ukaja, na ni hakika baada ya kuja utarudi. Lakini suala haliko kwamba utarudi ni hakika au si hakika, hili ni hakika. Suala liliyoko ni kwamba kule utakapokurudi kwatakiwa zawadi. Je, wewe umeandaa kwenda na zawadi aina gani? Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatwambia, fatazawwadu fa inna khaira zadi attaqwa, bebeni zawadi. Zawadi ni kitu hubebwa kwa mgeni kuenda yuenda sehemu fulani. Ndiyo Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah asema, mimi nashangaa namna gani mtu atakwenda baharini bila ya kupanda chombo asizame, haiwezekani. Na hivyo hivyo namna gani mtu ataingia kaburini bila ya zawadi, vipi asiteseke? Kaburi lataka zawadi. Kwa hiyo fatazawadu, jiekeeni zawadi kwa ajili ya huko mtakaporudi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpa wasia Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu wa ardhah, akamwambia, ya Aba Dharr, jaddidi safinata fa innal bahra amiq, tengeza vizuri jahazi yako, sababu bahari ambayo kwamba wewe utatembea ina mawimbi makali. Iliyokusudiwa hapa si jahazi kwamba ni useme mimi naishi Nairobi hakuna bahari, la, iliyokusudiwa jahazi ni amal. Tengeza uzuri amali yako, kwa sababu bahari ambayo kwamba iliyokusudiwa ni ulimwengu. Fa innal bahra amiq, bahari ina misukosuko, bahari ina mawimbi makali, bahari ina miamba. Kwa hiyo shati uhakikishe una amali za kisawasawa, ndio utakita. Na ndio ule mshairi akasema, inna lillahi ibadan futana, hakika ni wa Mwenyezi Mungu kuna waja ni waerevu sana, wana akili sana. Sikiliza hawa watu waliosifiwa wana akili, wafungua biashara kila siku tofauti tofauti, watafuta cheo za serikali kila siku tofauti tofauti, watafuta sehemu kwa watu tofauti tofauti, awe ana daraja kwa watu. La, talaqu dunia, akili yao waliitwaliki dunia. Sababu gani? Wakhafu alfitana, wakaogopa kwamba dunia ukishikamana nayo ndio umeshikamana na fitna. Dunia ukisha kushikana nayo, ukisha kuingia wewe itaka dunia, jua umeingia kwenye fitna. Nadharu fiha, walitazama kwa jito la busara, Kwa jito la kufahamu, kwa jito la mazingatiwa katika dunia, wakaitazama, wakaangalia alomiliki mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia yuko wapi? Hayuko. Asomiliki yuko wapi? Hayuko. Alomiliki kidogo hayuko. Sasa kwa nini ukimbilie sehemu ambayo kwamba wewe hutoishi? Kwa nini upiganie sehemu ambayo kwamba wewe hutaishi? Hata ukipata, mwisho wa kupata utakwenda wapi? Na je, waweza kupata kama walopata? Haikutokea katika tarehe. Walomiliki ulimwengu ni watu wanne, yani walimiliki mashariki mpaka magharibi ni watu wanne. Wawili si Waislamu na wawili ni Waislamu. Waliokuwa ni Waislamu ni Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Wakati wake yeye ulikuwa ulimwengu wote uko chini yake, mpaka majini akiwapelekea atakavyo yeye. Na mwingine ni Harun Rashid. Basi Harun Rashid na yeye ndio alomiliki dunia nzima, sio alikuwa na serikali kubwa, alikuwa ni yeye tu, hakuna mwingine yoyote aliyoko kwenye ulimwengu. Wakati wa uhai wa Harun Rashid alikuwa chini ya ufalume wa Harun Rashid. Mpaka safari moja aliwahi kumwambia mke wake, jua likizama na wewe uko chini ya ufalume wangu, hujaweza kutoka, basi wewe si mke wangu. Mke wake ikawa imeshindikana, aende wapi? Wakati huo hakuna hata licha ndege, hata baskili hakuna. Haya, hata kama zilikuweko, kila endapo kumetawaliwa na Harun Rashid, afanyeje? Na Harun Rashid naye ashasema ataka kurudi kumwambia basi mke wangu, hakuisha, ushamfungamanisha, ahakikishe jua lisizame. Likizama na yeye bado uko kwenye ufalume wake, si mkewe. Mkewe alikiitwa Zubeda. Kuna Zubeda na Zulekha. Zulekha wa Yusuf, Zubeda ni wa Harun Rashid. Akaenda kwa Imam Malik akamwambia, ya Imam, mume wangu ameniwekea talaka muallaq, talaka ya kufungamanisha na sifa fulani. Una talaka ukimwambia mke wako ukifanya jambo fulani wewe si mke wangu, akilifanya, au usipofanya jambo fulani mpaka wakati fulani wewe si mke wangu, asipofanya ukifika ule wakati automatically. Mume wangu amenambia jua likizama na mimi bado niko kwenye ufalume wake, mimi si mke wake. Sasa nifanye nini? Akamwambia nenda msikitini, sababu msikiti hauingii tena ufalume wa mtu. Mtu aweza kutawala kila kitu ila msikiti, sababu wa anna almasajida khalas. Huwezi kusema milki ufalme ni wako wa msikiti, haiwezekani. Waweza kusema mimi nimejenga msikiti, lakini kuwa msikiti ati ni miliki yako, hii haiwezekani kabisa, haiwezekani. Msikiti ni ufalume wa nani? Allah jalla jalalu. Akamtolea ndia, alhamdulillah. Angalia watu namna gani walivyokuwa wakielewa. Yule nana akaenda zake msikitini, akakaa hapa, akajua likazama, akawa hako kwenye ufalme wake. Lakini ingepata hana wanazuoni waelewa. Kwa hiyo hawa waja wema waliangalia katika dunia, wakaona walomiliki, walokwenda mbio, wakaua, wakanyonga, wakanyanyasa, mwisho wa kwisha wameondoka. Talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu, walipojua hakika annaha, kwamba hiyo dunia laysat lihayyin watana, haikuwa kwa mtu ambaye yuko ulimwenguni ndio mji wake, sio mji wako, sio mji wako hunu. Wewe mji wako uko wapi? Ni huko akhira. Annaha laysat lihayyin watana, semaje mwisho? Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana. Mbona nimesahau hapa? Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana. Naam, ha? Talaquha. La, talaquha ni nyuma nimesema. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan, walijalia hii dunia ni bahari. Ja'aluha lujjatan, walijalia hii dunia ni bahari. Sasa bahari Utakwenda vipi? Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakajalia bahari hii namna ya kuipita, bahari hii namna ya kuitembelea ni kuchukua amali njema. Jahazi peke yake ambayo kwamba itakuvukisha kwenye bahari hii ni kuchukua amali njema. Na mimi na wewe tuko kwenye hii dunia. Je, tuko kwenye bahari? Bahari kama hini twatembea na kitu gani? Hakuna kitakachoweza kutufanya tutembee salama salimini ila kwa amali njema. Ukitaka kuwa mwerevu wewe, ukitaka kuwa una akili kisawasawa, tukua ifanye dunia ni bahari, na bahari kama hini huwezi kuivuka ila kwa jahazi, na jahazi yenyewe si ya mbao wala si ya bamba wala si ya faiba, ni amali njema. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asante kwa kunikumbusha.